Kuanzia leo kwenye nyumba yako hautopungukiwa na kitu chochote. Kwa kutumia maombi haya maalum utakayotakiwa kuyafanya kila mwanzo wa mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5, ni vyema zaidi kufanya maombi haya au spell hii kwa ajili ya kufungua riziki kwenye nyumba yako na pesa zisiweze kupungua kwenye familia yako. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kufungua mwezi wako mpya au kuanza mwezi mpya kupata baraka nyingi na kufungua milango yote ya riziki kwenye familia yako kwa kutumia vitu hivi viwili muhimu. Kwanza utahitajika kuwa na ufunguo, na ufunguo huu unahitajika kuwa ufunguo wa mlango wa mbele wa nyumba yako, yaani ule mlango ambao watu wote mnatumia kupita kuingilia ndani. Huu ufunguo ndio unaohitajika kwenye kufanya spell hii ya mwanzo wa mwezi. Kitu kingine kinachohitajika kwenye kufanya spell hii ni mdalasini au tunasema cinnamon powder. Mdalasini, ukienda kwenye maduka ya viungo utauliza mdalasini. Ndio vitu viwili hivi tutakavyotumia kwenye kwenda kufanya spell hii ya kuanza mwezi wako kwa kufungua baraka na pesa ziweze kumiminika kwenye familia yako na kwenye familia yako msio watu wa kupungukiwa na kitu chochote. So inabidi uamke usiku, muda wote utakaoshtuka, iwe ni saa 6, saa 7 au saa 8. Huo ndio muda mzuri sana wa kufanya maombi, kwa sababu tunaamini usiku ulimwengu unakuwa umetulia, unakuwa kuko kimya, kwa hiyo ni rahisi sana ulimwengu kuchukua maombi yako kwa haraka. Utakachotakiwa kufanya, utachukua ufunguo wako na utauweka kwenye mkono wako wa kushoto. Kama jinsi mimi nilivyoweka ufunguo huu kwenye mkono wangu, ndivyo na wewe utafanya hivyo hivyo. Na utakapoweka ufunguo huu kwenye mkono wako wa kushoto, utachukua mdalasini huu na utamwagia hapa kwenye ufunguo. Kama hivi nilivyofanya. Utachukua mdalasini utamwagia juu ya ufunguo wako. Kisha utakachotakiwa kufanya ni utafunika mkono wako pamoja na mkono mwingine, kisha utaanza kusugua ufunguo huu pamoja na mdalasini huku ukiwa unanuia maombi yako. Utaanza kunuia ukiwa na imani, ukianza kunuia mambo yako kwamba katika huu mwezi unavyoanza ndivyo na mimi mafanikio yakaongezeke kwenye nyumba yangu. Tusiwe watu wa kupungukiwa na pesa, tusipungukiwe na kitu chochote. Nyumba yangu iwe na furaha, kuwe na upendo. Utanuia mambo yako yote unayohitaji katika mwezi huo ulioanza. Utanuia huku ukiwa unasugua ufunguo huu pamoja na hii mdalasini, utasugua huku ukiwa unanuia. Na maombi yako maalum yawe kuongezeka kwa pesa kwenye nyumba yako, pesa zimiminike kwenye familia yako, msipungukiwe na kitu chochote. Pia furaha na upendo na amani vikatawale nyumba yako katika huo mwezi. Maombi haya ni muhimu kuyafanya kila mwanzo wa mwezi. Utakuwa ukifanya hivi, unaamka usiku unafanya hivi, na baada utakapomaliza kusugua ufunguo huu, ukimaliza kunuia maombi yako, sasa utakachotakiwa ni utaenda kwenye mlango wako wa mbele ambao watu wote mnatumia kuingia ndani. Utautoa ufunguo wako, utauweka pembeni, utaufuta vizuri. Kisha utakaposimama kwenye mlango wako wa mbele, utatakiwa kuupuliza mdalasini huu kuelekea ndani. Yaani utaupuliza na mdomo mdalasini huu uingie ndani huku ukiupuliza, kwamba kama jinsi mdalasini huu unavyopuliza unavyomiminika katika nyumba yako, basi ndivyo pesa nazo zikamiminike kwenye nyumba yako. Utapuliza mdalasini huu kuelekea ndani na usifagie mpaka asubuhi kutakapokucha. Unapofanya shughuli zako ndipo utaweza kufagia mdalasini huu. Utakapofagia muda huo huo, ni kwamba maombi yako yanakuwa hayajachukuliwa bado. Kwa hiyo unapopuliza mdalasini huu, ukimaliza utakwenda kulala kama kawaida. Asubuhi wakati wa kufanya usafi utafanya, hakuna shida, maana spell yako itakuwa iko tayari na maombi yako yameshapokelewa na ulimwengu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na zoezi hili ni muhimu sana kufanya kila mwanzo wa mwezi. Ukiwa na imani, hakika matokeo utayaona, hutopungukiwa pesa katika familia yako, nyumba yako itakuwa na amani na furaha mpaka mwenyewe utabaki unajiuliza. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.